Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu Sheikh Yusuf, naomba unielezee athari ya mtandao wa TikTok haswa kwa vijana wa Kiislamu.
Naam habibi. Naam, suala mzuri kabisa ndugu yangu Ramadhan.
Naam.
Na pia kijana mwenzangu. Suala la TikTok ni mtandao ambao kwamba unajulikana kila mmoja, watoto kwa watu wazima.
Naam.
Na athari yake ni mara mbili. Kuna athari ya mabaya na kuna athari ya mazuri.
Kabisa.
TikTok sahii athari ya mabaya ni mengi sana.
Naam.
Mfano wake kama madada zetu, mama zetu, utapata wengine ni wake za watu, ndani yake wamejipamba, wamedhihirisha mapambo yao.
Naam.
Ni vibaya. Wengine wamedhihirisha miundo ya miili yao, shape zao.
Naam. Naam.
Wengine nywele ziko wazi, ambao kwamba sasa wengine hucheza.
Wengine hucheza paka
Na lau utamwambia atakujibu akwambia ni unfollow, si lazima ni ambao kwamba ni vibaya.
unifuate. Naam.
Nani atakayefuta video zako wakati ushatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Upande wa pili, kwa vijana wa kiume utapata wanaigiza wanamuziki, wengine huvaa mavazi ya kike.
Naam. Naam.
Na kumbuka ni mtandao kwamba unafika mbali sana.
Naam.
Na waonaje Bwana Ramadhani ikiwa yatakuwa ni mazuri matupu yanayoenea na yanapitia kwako wewe?
Naam. Naam.
Uwe kijana unafanya kheri, utafikia watu wengi kabisa.
Utafikia watu wengi, utaelekeza watu wengi, video zako zitazidi kunufaisha hata baada ya kufa.
Kama vile unavyoona unapata ufamous, hivyo hivyo unapata ufamous mbele ya Allah, kwa utakuwa famous katika watu wataingia ndani ya moto.
Naam.
Mimi langu naliona na ushauri wangu ni kuwa tufanye bidii sisi vijana, mtandao huo tuutumie katika mambo ya kheri. Tusighurike na ubarobaro, tusighurike kwa kuwa simu ni yako, data ni yako, la. Mimi naona hivyo kama nasaha kwa vijana wenzangu.
Basi na mimi Sheikh wangu nimesikia, nataraji vijana wenzangu pia wamesikia.
Naam, Sheikh. Mungu atuafikie inshallah.
Amen.